Tulipokuwa na mume wangu muda wote tulipomaliza kula hapa nje tukaingia ndani tukawa tunaangalia TV. Baada ya kuangalia TV, muda ulipopitiza kidogo vijana wangu hao wakaanza kuoga wa kike. Wameoga, walipomaliza kuoga wao ndio wakatueleza, mama, sisi tushamaliza tayari kuoga. Bado nyinyi sawa. Nikatoka mimi nikaenda kuoga. Niliporudi kuoga ndio nikabidi nikamweleza mwenzangu naye, maji tayari ukaoge. Alipotoka nje, aliponyanyua ile ndoo tunavyoanza kuingia bafuni ndipo nilipokutana na huo mkasa. Maana nasikia risasi na inalia la kwanza, nikabidi nitoke. Nilipotoka ndio nikawa nawafuatilia kule kule walipokuwa wanafanya ile tukio. Wakawa wanapinduka, yule mmoja akawa ananifuatilia na mimi. Lile la kwanza, la pili, la tatu, wote ilipokuwa nani mimi naliona machoni kwangu. Walipomaliza walihakikisha kusema kwamba wamemaliza kumuua, ikabidi wakamuinamia wote wawili walipomsiachi mfukoni. Walichokiona wamechukua, wasichokiona nani wakabidi wakiacha. Walipomaliza hapo na wakuta wale wanaondoka.
Sasa marehemu alikuwa labda pengine alishakwambia kwamba labda siku moja alishawahi kumtisha watu wowote wale?
Si labda uko barabarani, lakini kwa hapa kutokana na si labda wasiwasi wetu kwa haya matukio tuliokuwa nayo tu.
Mhm.
Ndio tuwezi tukajua kusema kama naye alikuwepo kwenye orodha, maana wanavyodai wenyewe wana orodha ya watu wao maalum. Siwezi kujua kusema kama naye alikuwepo kwenye orodha ya walengwa.
Aha. Na hawajaacha ujumbe wote baada ya kufanya tukio lao?
Wameacha ujumbe, wamesema sema huyu tumemuua kutokana ya uhujumu wa mali za raia.
Aha. Kwani mumeo ukiondoa nafasi yake labda ya huo katibu kata na ujumbe wa mkutano mkuu wa CCM, alikuwa na nafasi yoyote labda hapa kijijini?
Hapo mwanzo alikuwa katibu mwenezi wa kijiji.
Ndio.
Lakini vingine vyote akawa ameshajitengua tengua, alibakia na nafasi hiyo ya katibu wa kata CCM Bungu na ujumbe wa mkutano mkuu wa taifa.
Mhm. Aha. Kwa mpaka nafariki alikuwa ni katibu kata wa Bungu.
Wa chama.
Aha. Sawa, pole sana.
Asante.
Vipi marehemu ameacha watoto wangapi labda?
Watoto 9.
Aha. Na huyo uliye naye pembeni ni mama yake mzazi? Aha, anaitwa nani sijui?
Zarubia Kinongo.
Aha, labda mama unauelezaje msiba wa mpendwa mwanao?
Na mimi hivyo hivyo nilivyolala ndani, nasikia kama mwanangu anapiga kelele. Kwa kweli na mimi ile bunduki nimeisikia inavyopigwa, nikatoka. Nimekuta kaanguka pale, na mimi nilijitahidi kuchukua mti, nijaribu kutaka kuwapiga na mimi, lakini sikuwapata, wameondoka.
Aha. Vipi kuna yeyote ambaye mnamfahamu sura yake pengine?
Simjui.
Hamna hata yeyote ambaye mmemwona sura yake?
Hata mmoja niliyomjua hakuna, na usiku na kiza wamevaa nguo nyeusi.
Ndio.
Nimewaona tu wanakwenda vile. Na walikimbilia huko.
Aha. Okay. Walikuwa ni wangapi mlivyoona?
Nimewaona wawili.
Wote walikuwa na bunduki?
Sielewi tena kama maana yake nayo macho ya kizee, sijui wamebeba wote bunduki, kama alibeba mmoja, sikuelewa, lakini kwa watu wawili nimewaona.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Asante mama.